Mimi na huyu Fred na huyu Peter Munya tumekuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakati kazi imeshinda Ruto akazembea kazini, akaenda akaanza kutangatanga. Tulikuja hapa Kisii, Uhuru akawaomba mtupe huyu kijana wenu Fred. Tuliendesha serikali na Uhuru Kenyatta. Anatosha hatoshi? Leo tumerudi tena, sababu baada ya miaka 4 ya Ruto kupewa serikali, kazi ya elimu, sekta ya elimu imemshinda haijamshinda? Sekta ya afya imemshinda haijamshinda? Sisi tukiwa na huyu Matiang'i na Uhuru tulikuwa tumeweka kitu inaitwa Linda Mama. Ilikuwa inalinda mama wetu wote wa Kenya. Wewe uwe bodaboda Keroka, wewe uwe mwalimu ama muuguzi ama hata polisi, ilikuwa mke wako akipata mimba akiingia kwa hospitali anajifungua bure. Tunalinda mama wote. Ruto kuingia ametoa Linda Mama, ameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Keroka, hiyo SHA inafanya hapo kweli? Tulikuwa na mambo inaitwa Edu Afya. Mtoto wako shuleni akigonjeka, serikali inasimamia, mwalimu anakupigia simu sema mtoto alipata shida kidogo, ametibiwa. Hiyo pia ameondoa. Higher education, tulikuwa tunahakikisha mtoto yoyote awe mtoto wa maskini ama tajiri, wana usawa, equal opportunity to realize their God-given potential, getting the highest education in this country. Ameleta kitu inaitwa new university funding model. Hiyo imeleta shida hata watoto kutoka hapa Keroka. Mtoto amepita mtihani, ana shida kuingia university sababu hauna pesa hapo. Sasa huyu ndio mtu mnasema aendelee kweli? Kama kazi imemshinda aende asiende? Hiyo ndio tumesema lazima tuambie ukweli, na sisi tuna haki kama watu wa one term kwenda popote Kenya tuuze sera zetu. Hawa wameanza kutumia polisi na wahuni kupiga tear gas. Mkutano wa one term umekuwa Kitengela, wameua kijana mdogo kule Kitengela. Hii timu yetu ingine imekuwa Kakamega, wamepigwa, wameua kijana mwingine katika mkutano wa Linda nchi. Leo nasikia pia tukija hapa eti kuna jamaa wamepewa pesa na Kasongo eti waharibie huyu Matiang'i tusikuwe na mkutano Kisii. Mtakubali hiyo? Sasa nimetoka Nyamira naona wako sawa. Keroka nimeona mko sawa. Tunaelekea Kisii. Nataka tuambie Bwana Ruto, freedom of expression, freedom of movement na freedom of assembly vile tumeassemble hapa are not negotiable. Sisi tumesema demokrasia aliyopigania George Moseti Anyona kutoka Kisii, Raila Odinga na kina Orengo, Kenneth Matiba na Rubia, they are not negotiable and they do not depend on the generosity ya Bwana Kasongo, Bwana Arati ama vijana wake hapa. Mtaturuhusu tuingie Kisii jamani? Twende tuuze sera zetu, twende Kenya yote. Na lakini nimesikia Kasongo eti anakuja na pesa kidogo, anaanza kupea watu wetu. Hapa nilikuwa waziri wa maji, tulikuwa na Keroka Water Project, tulikuwa na miradi na Uhuru, damu ya Bunyunyu, damu ya Magwagwa. Miaka 4 imekwama, Ruto hajafanya kazi. Hata nimepita kule upande wa Bomet, kuna daraja ya watu wengi wakiingia Bomet wakija hapa Kisii. Aliahidi hajaunda. Kama jamaa ameshindwa na kazi aende asiende jamani? Lakini nasikia anatafuta vijana wa Kisii. Juzi ameleta kitu inaitwa Nyota. Ati kuna pesa kidogo ya Nyota, akiletea vijana wenu wote watampigia kura. Hiyo mtakubali kweli? Naambia vijana wa Kisii, pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya. Lakini vile hapo nimeona si mshaamua, hata akuja na nyota Ruto ni one, akuja na nyota Ruto ni one, akuja na mwezi Ruto ni one, akuja na jua Ruto ni one. Mumeamua? Hebu nione mikono. Ay, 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 ay. Bwana Ruto asidanganywe na Arati. Bwana Ruto asidanganywe na Arati, huko ni mbaya bana, ni mbaya mbaya. Asante.